Habari rafiki. Hi my friend. Jina langu ni Kidaha. My name is Kidaha. Karibu katika chaneli ya Teacher Kidaha Swahili. Welcome to the Teacher Kidaha Swahili YouTube channel. Katika somo la leo tutajifunza kuhusu sentensi za kila siku. Usisahau kusubscribe, kulike video hii na kushare na marafiki zako unaopenda au wanaopenda kujifunza. Don't forget to subscribe, like this video and share with your friends who like to learn like what you are doing right now over here. So let's go. Let's go. Oh, it was on Monday. Ilikuwa Jumatatu. It was on Monday. Ilikuwa giza. It was dark. Ilikuwa inatosha. It was enough. Ilikuwa rahisi. It was easy. Ilikuwa kweli. It was true. Ilikuwa nzuri. It was good. Haikuwa nzuri. It was not good. Ilikuwa asubuhi. It was in the morning. Ilikuwa jana. It was yesterday. Ilikuwa saa moja asubuhi. It was at 7 a.m. Ilikuwa ghali. It was expensive. Ilikuwa nafuu. It was cheap. Ilikuwa nafuu kuliko hii. It was cheaper than this. Ilikuwa saa mbili. It was at 8. Ilikuwa hapa. It was here. Ilikuwa jikoni. It was in the kitchen. Ilikuwa dukani. It was in the shop. Ilikuwa chumbani. It was in the room. Ilikuwa jioni. It was in the evening. Ilikuwa mchana. It was in the afternoon. Ilikuwa ngumu. It was difficult. Lilikuwa ni jina lake. It was his or her name. Ilikuwa tofauti. It was different. Lilikuwa ni gari langu. It was my car. Ilikuwa tamu. It was delicious. Ilikuwa mbaya. It was bad. Ilikuwa usiku. It was at night. Ilikuwa siku yake ya kwanza. It was her or his first day. Ilikuwa siku yake ya kwanza. It was his first day. Lilikuwa ni kosa langu. It was my fault. Lilikuwa ni kosa langu. It was my fault. Nilikuwa nimepotea. I was lost. Nilikuwa hapa. I was here. Nilikuwa ninaongea. I was talking.
Nilizaliwa hapa. I was born here. Nilikuwa ninakimbia. I was running. Nilikuwa ninasoma. So I was studying. So here this one should be here and this ninasoma should be here, right? So nilikuwa ninasoma. I was studying. So this was supposed to be I was studying, and this one was supposed to be nilikuwa ninasoma. Nilikuwa ninakuita. I was calling you. Nilikuwa ninajaribu. I was trying. Nilikuwa ninatembea. I was walking. Nilikuwa ninafanya kazi. I was working. Nilikuwa ninafanya kazi means I was working, right? Tulikuwa, so here is we. Tulikuwa tunajaribu. We were trying means tulikuwa tunajaribu. Tulikuwa na furaha. We were happy. Tulikuwa tayari. We were ready. Tulikuwa tayari means we were ready. Tulikuwa tunaenda. We were going means tulikuwa tunaenda. Tulikuwa tunakula. So here is tunakula, not end again. Tulikuwa tunakula means we were eating. Tulikuwa tunakula. We were eating. Tulikuwa tunapika. We were cooking. Tulikuwa tunasubiri. We were waiting. Tulikuwa tunaangalia. We were watching. Tulikuwa tunasafiri. We were traveling. Tulikuwa tumechoka means we were tired. Tulikuwa tumechoka. So simply means we were tired. Tulikuwa tunakimbia. We were running means tulikuwa tunakimbia. We were running. Tulikuwa tunafanya kazi. Number two, we were working. Tulikuwa tunafanya kazi. We were working. Tulikuwa na shughuli. We were busy. Tulikuwa tunacheza. We were playing. Tulikuwa tunapanga. We were planning. Tulikuwa tunasema. We were saying. Tulikuwa tunauliza. We were asking. Tulikuwa tunakuambia. We were telling you. Tulikuwa tunaondoka. We were leaving. Tulikuwa tunajifunza. We were learning. So here is learning. Yeah, learning. We were learning. Tulikuwa tunajifunza. We were learning. So, we were learning. We were learning. Tulikuwa tunajifunza. We were learning. Habari. Hello. Hujambo.
Sijambo. How are you? I'm fine. Sijambo. Habari. Hello. Hujambo. How are you? Sijambo. I'm fine. Unahitaji usaidizi? Do you need help? Hapana. No. Asante. Thank you. Una uhakika? Are you okay? This is are you sure? Una uhakika? Are you sure? Okay. Ndio. Yes. Karibu. Welcome. Uko wapi? So here's where are you? Uko wapi? Where are you? Uko wapi? Where are you? Uko wapi? Nini? These are basics. What? Kivipi? How? Kwa nini? Why? Wapi? Where? Ipi or kipi? Which? Nani? Who? Nani ananiita? Who is calling me? Nani ananiita? Who is calling me? Jina lako ni nani? What's your name? Jina lako ni nani? What's your name? Nani yuko hapa? Who is here? Wewe ni nani? Who are you? So here is who are you? Who are you? Wewe ni nani? Who are you? Sielewi. I don't understand. Sijui. I don't know. Sioni. I don't see. Sitaki. I don't want. Siwachukii. I don't hate them. Sipendi. I don't like. Sikupendi. I don't love you. Sikuoni. I don't see you. Sifikirii hivyo. I don't think so. Siishi huko. I don't live there. Siishi huko means I don't live there. Naweza kuona. Can I see? Naweza kuogelea. Can I swim? Naweza kuivaa. Can I wear it? Naweza kuita. Can I call? Naweza kula. Can I eat? Naweza kwenda. Can I go? Naweza kujaribu. Can I try? Naweza kukuamini. Can I trust you? Naweza kuondoka. Can I leave? Naweza kukuona. Can I see you? Nenda means go. Njoo, come. Nenda kule, go there. Nenda nje, go out. Tafadhali, please. Sikiliza, listen. Nisikilize, listen to me. Nataka kwenda, I want to go. Muda umeenda sana. It is too late. Unaenda wapi means where are you going? Unaenda wapi? Where are you going? Unanipenda? Do you love me? Ndio. Yes, I do. Nakupenda sana. I love you so much. Nakupenda pia. I love you too. Asante. Thank you. Asante kwa kunipenda. Thanks for loving me. Karibu. Welcome. Naweza kuwa rafiki yako? Can I be your friend? Uhakika, sure. Tunaweza kuwa marafiki? Can we be? Let me know in the comments section.
What does it mean? Tunaweza kuwa marafiki in English. Unakaa wapi? Where do you stay?
Nakaa Kabwe.
I stay in Kabwe. Unakaa na nani?
Who do you stay with?
Dada yangu.
My sister. Vyema, great.
Jina lake ni nani?
What is her name? Jina lake ni Joyce. Her name is Joyce. Hufanya kazi wapi? Where does she work? Nyumbani, at home. Sawa, rafiki yangu. Okay, my friend.
Habari za asubuhi. Good morning. Usiku wako ulikuwaje? How was your night? Ulikuwa mzuri. It was great. Asante. Thank you. Unaenda wapi? Where are you going? Ninaenda mjini. So I'm going to town here. That is going. I'm going to town. Ninaenda mjini. Tunaweza kwenda pamoja? Can we go together? Hapana, asante. No, thanks. Kwa heri, bye. Tutaonana. See you. Means tutaonana. See you. Nani? Who? Nani yuko hapa? Who is here? Nani yuko hapo? Who is there? Nani analia? Who is crying? Nani anasoma kitabu? Who is reading the book? Nani anajaribu leo? Who is trying today? Nani ananiita? Who is calling me? Nani yuko tayari? Who is ready? Nani anasikiliza? Who is listening? Nani anafurahia? Who is enjoying? Here is enjoying. Yeah, enjoying. Okay. Enjoying. Yeah, enjoying. Who is enjoying? Nani anafurahia?
Habari,
Hello.
Samahani, excuse me. Nitakuwa huko. I will be there. Nitakuwa huko. Kesho, tomorrow. Hakuna shida, no problem. Karibu, welcome. Asante, thank you. Kila kitu kipo sawa? Is everything okay? Bila shaka, of course. Kila kitu kipo sawa? Is everything okay? Bila shaka, of course. Sawa, vizuri. Okay, good.
Thank you guys for watching this video. Thank you so much. Please support Teacher Kidaha Swahili by liking this video. Don't forget to subscribe to the channel if you are new to my channel. Share this video with your friends who like to learn the Swahili language like you, right? Asanteni sana kwa kuweza kuangalia video hii au kuangalia somo hili. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kabisa ku like hii video, pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya somo linalofuata hapo kesho. Masomo huwa naweka kila siku, kwa hiyo usipitwe kabisa na somo lolote kwa kusubscribe katika channel hii. Mazuri yanakuja. Sawa. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kuendelea kunisupport kazi yangu.
Nashukuru sana sana sana. I really appreciate for you guys to continue learning with me every day, supporting me in whatever the way you like this video, I mean like my videos, share and even subscribe to my channel, right? So I really appreciate. Asanteni sana tena. Kama unahitaji usaidizi wowote zaidi, basi unaweza ukanipata kabisa kwenye WhatsApp. Namba ipo kwenye description ya channel yangu ya namba ya WhatsApp. Thank you guys, muwe na siku njema, kwaherini.